Nadhani nini kinatokea pale? Dada yangu anacheka, anacheka. Eh?
Inatakiwa
Achana na huyo, achana na Steve. Leo tuna swali la kibabe. Mchezaji akibanwa na haja, akibanwa na haja yoyote, iwe ni kubwa iwe ni ndogo, lakini ile imemshika yani ndaki ndaki, katikati ya mechi au mechi ndio inaanza, nini kinatokea pale? Tunafanya substitution, anaingia mwingine anatoka, au tunamruhusu aende kufanya mambo yake afu arudi? Nataka nisikie mawazo ya wadau hapa, au sio bana? Tuenda kupiga story na wadau, tuondoke.
Mimi nachojua ni kwamba wachezaji kabla ya kuingia uwanjani, unajua haja ukiweza kuibana unaibana, ukiweza kuiachia unaiachia. Kwa hiyo mchezaji anatengenezwa kisaikolojia kabla ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo wanajua namna ya kujidhibiti ili wasiweze kubanwa na haja uwanjani. Mimi nafahamu hivyo.
Sawa, kwa hiyo mchezaji ndo kabanwa pale. Wewe kwenye timu yako sasa hivi labda Aziz Ki pale, au sio bana? Dakika ya 6 mara pa mzigo huu hapa. Eh? Dakika ya 6 ya 7 pale, yani kama ndo ile yani hivi. Unajua
Lazima ifanye msuli umemshika. Lazima ifanye msuli umemshika lazima.
Hata muelewa.
Kwa timu yetu sisi anaweza akaenda akafanya yake na akarudi game ikaendelea. Tuko vizuri.
Mawazo yako? Kama una haja ya nini ndaki ndaki imemshika ile inakuwaje?
Anaruhusiwa kutoka.
Anaruhusiwa kutoka. Aenda kaenda aenda anakata gogo dakika 6 8.
Dakika 6 mna mtu anakata gogo dakika 6.
Eh? Yaani safi. Yaani safi. Sasa timu kikosi kile pale hata akiondoka mchezaji mmoja pengo linaonekana.
Eh?
Ilishawahi kutokea labda kwa sababu miaka mingi haijatokeaga kwa timu yetu Yanga Afrika. Ile kutokea tukapewa kadi nyekundu mechi na Azam kule. Tukakipiga wao, Azam ndio walikuwa wanaomba mechi iishe. Wadi sisi tuko pungu Baka na kadi nyekundu, ila wao sasa kukata gogo tu dakika 5 na kurudi.
Sasa hapo inabidi ajikaze tu. Ila mkojo ila inabidi ajikaze tu, maana yake atafanyaje sasa? Ndo tayari anategemewa yeye pale uwanjani amalizi. Sasa akiwa mkojo umembana alafu ndio yeye anategemewa, labda yeye ndo striker pale, alafu mkojo umembana inakuwa kuna shida.
Mchezaji akibanwa na haja mkojo ndo game inaanza pale dakika 10 15. Kwa inabidi amalize mpaka 45.
Kama amezidiwa anaomba sabu.
Sabu kabisa dakika 3 pale ndo Aziz Ki pale tunamtegemea sabu pale tayari ili hapa. Mnyama huyu hapa anataka atoke.
Blaza mkojo unabana.
Kwanza nyie mchezaji gani nyie mnataka kwenda kumuona uwanjani leo?
Dube.
Nani?
Dube.
Dube.
Max Nzengeli.
Max Nzengeli. Dube sasa pale au Max Nzengeli. Ndio mechi imeanza dakika 5 ya 6 pale. Kabano na haja nini kinatokea? Haja yani ndaki ndaki ile hivi ile. Si unajua ile? Ile hivi. Nini kinatokea? Haja kabano na haja mchezaji nini kinatokea? Wewe unadhani nini kinatokea pale? Dada yangu anacheka, anacheka. Achana na huyo, achana na Steve.
Anatakiwa apambane na hali yake, haruhusiwi kutoka.
Anatakiwa
apambane na hali yake, haruhusiwi kutoka.
Hebu waambie mashabiki ambao hawajui. Anatakiwa
apambane na hali yake, haruhusiwi kutoka.
Kweli? Au uone huruma Dube?
Hamna, haruhusiwi.
Ah, hicho kitu sijawahi kukiona kwanza.
Wewe unadhani nini kinatokea hapa?
Siwezi kujua kwa sababu mtu lazima anaweza akabana na haja lakini akaendelea kuvumilia akaendelea kucheza.
Wewe pale anavumilia. Aombi sabu.
Sijajua.
Au anamruhusu anatoka anarudi.
Sijajua kimpira kama dakika 6 anaweza kufanya sabu, ila anaweza kaomba sabu.
Anaweza?
Sina uhakika. Ila
huenda ndo anatoka ndo Aziz Ki amemkuta inakuwaje?
Ah, fresh kwani
anampoteza.
Sasa hatumtegemea Aziz Ki kuna nili kwenye timu yetu, hatumtegemea Aziz Ki peke yake.
Haja ni kama mchezaji labda amefanyiwa faulo, ni mfano wa haja. Haja ni kama jeraha. Inapotokea haja, basi mchezaji anamwambia refari kwamba nina shida, nataka nikatoe haja ndogo ama kubwa. Refari anamfuata kamishna wa mchezo, anamwambia ruksa, mchezaji anaondoka, anaenda kufanya haja, afa anarudi uwanjani.
Kwa hiyo anaenda, anaruhusiwa kutoka na kurudi.
Eh, anaruhusiwa.
Hata kama haja itachukua dakika 3, dakika 4.
Yaani atavojichelewesha yeye, ni mpango yeye na timu yake sasa.
Kwa hiyo kitu inaruhusiwa kabisa.
Ipo ruksa kabisa yeye.
Kwa kweli hiyo ni swali gumu kwa sababu ukibanwa lazima utoke nje na ukitoka nje na maana hautaingia tena. Lakini Hiyo ndio basi, hautaingia tena.
hiyo ndo basi.
Hiyo sio basketball ama sio roll ball ama sio handball kwamba unaweza toka nje na uingie, ukitoka umetoka.
What will happen?
If he gets a what?
A short call.
What's that?
He needs to go and have a, I mean, to urinate and stuff.
Oh, okay.
Yeah. And it's hard, hard short call.
He has to hold it in.
He has to hold it in. You sure?
Yeah, he has to hold it in.
What about what if he pees on himself?
You have to hold it in.
That's the game.
Yeah. That's
Mchezaji dakika ya 7 ya 8 pale kabanwa na haja, nini kinatokea?
Yaani ile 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 ndio imemshika ile ile.
Kujisaidia.
Eh?
Kujisaidia.
Kwa anaenda anarudi au inakuwaje?
Haendi, anajinyea hapo hapo.
Eh!
Ndio.
No.
Kama ni mkojo anajikojolea.
Kweli?
Ndio.
Hiyo haina maneno.
Haina maneno kabisa.
No, nataka mnipe vibe moja leo hapa. Vibe moja ya Yanga. Leo mmekuja na vibe gani?
Leo
Nataka nijue vibe yenu. Goli likiingia.
Achia twende msimamo wa ligi. Yaani mwanzo wa ligi pale, msimamo wa ligi tuongoze ligi.
Mnashangiliaje goli likiingia, mnashangiliaje?
Kama
Vibe ile shangwe shangwe. Goli likiingia mnashangiliaje?
Sasa ndio maana mchezaji aliyofunga sasa.
Ndo kafunga nani? Max Nzengeli mchezaji wako. Dube akishinda.
Mwana mfalme kutoka.
Nipe leo.
Mwana mfalme.
Bana, Soka Challenge. Soka Challenge Goal 255 kama hivyo. Bana, asanteni sana.